Kila staa Yanga apewa. Mastaa Yanga huenda kageuka mamilionea kama atatwaa kombe la shirikisho Afrika msimu huu, kwani uongozi wa timu hiyo una mpango wa kuwapa asilimia 40 za pesa ya ubingwa huo ambao ni karibu bilioni 2 za Kitanzania, ambapo ukigawa kwa wachezaji 30 kila mmoja atachota milioni 60 na ushee. Yanga imefuzu fainali ya kombe la shirikisho Afrika kwa mara ya kwanza msimu huu na wamepania kuweka rekodi dhidi ya USM Alger ya Algeria, wakianza na mechi ya Jumapili. Bingwa atapata bilioni 4.7. Mfadhili wa Yanga Ghalib Said tayari anazipigia hesabu pesa za ubingwa na mpango wake ni kuwapa bonus isiyozidi asilimia 40 ya pesa hiyo wachezaji kama zawadi ya kutoa ubingwa huo na kuweka historia kuwa klabu ya kwanza Tanzania kubeba ubingwa wa Afrika. Mwanzo tulikuwa na malengo ya kufika robo fainali, lakini kwa kikosi chetu tumefika fainali. Tumepanga kubeba ubingwa huu na kila mmoja wetu anajua hilo, kwani tutaweka historia na heshima kwetu na taifa kwa ujumla, na kubwa zaidi tutapata fedha ambazo tutazitumia katika matumizi ya kawaida klabu, ila kubwa zaidi tutawapa wachezaji kiasi kisichozidi asilimia 40 kama bonasi kwa kazi kubwa walioifanya, kilieleza chanzo hicho. Kwa hesabu za kawaida asilimia 40 ni sawa na bilioni 4.7, ni takribani bilioni 1.9 hadi bilioni 2. Hivyo huo ndo mkwanja atakaopata mastaa wa Yanga kama atatoa ubingwa huo. Wachezaji wa Yanga wanaocheza na hata wale wasiocheza lakini wamesajiliwa kwenye makabrasha yaliyoko katika ofisi za shirikisho la soka Tanzania TFF wapo 30. Hivyo ukichukua bilioni 1.9 ambao ni asilimia 40 sawa na shilingi bilioni 4.7 ni wastani wa kila mchezaji kukunja zaidi ya milioni 63. Lakini mkwanja huo kama ilivyo kawaida kwa Yanga kugawa bonasi kutokana na ushiriki wa wachezaji kwa kuzingatia waliocheza mechi nyingi, walioisaidia zaidi timu na mambo mengine, basi huenda kukawa na ambao atapata zaidi ya shilingi milioni 63 na wengine watakuwa pungufu ya hapo. Hapo bado haujaweka bonasi nyingine zikiwemo zile za kutoa ubingwa wa ligi kuu, bonasi kutokana na wadhamini wa timu hiyo, na kama itabeba kombe la shirikisho ambalo imeingia fainali na Azam FC. Yanga imeendelea kupiga tizi kwa usiri zaidi katika kambi yao iliyoko nje kidogo ya Dar es Salaam, ikijiandaa na mechi ya kwanza ya fainali dhidi ya USM Alger itakayopigwa kesho kutwa Jumapili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kocha mkuu wa timu hiyo Nabi anaamini haitakuwa mechi rahisi, lakini tunajipanga kushinda. Tunaendelea na maandalizi na tunaamini tutafanya vizuri. Wakati huo huo, mabosi wa Yanga wakiongozwa na Rais Hersi Said watafika kambini leo baada ya kushindwa kufika katika wakati wote hapo kabla. Pamoja na mambo mengine, viongozi wao watazungumza na wachezaji kwa mara ya mwisho na kukubaliana mambo yote ya msingi ikiwemo hilo la bonasi milioni 63. Tunajua kwamba Nabi ameomba viongozi wasionekane mara nyingi kambini ili kutoa nafasi kwa wachezaji kutuliza akili na kufanya kazi yao badala ya kuwa na hamasa muda mwingi ambayo inaweza kuwatoa mchezoni na kuwapotezea malengo. Awali kocha huyo alisema watapambana mpaka dakika ya mwisho kusaka matokeo, kwani hata kwenye hatua hiyo lolote hutokea.